Angalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza nichukue fursa ya kumshukuru Allah kama nilivyotangulia kusema, lakini kuwashukuru viongozi wetu na hasa mgeni rasmi ambaye tumempokea muda huu. Tunakushukuru sana kwa kuacha majukumu yako makubwa na kuja kuungana nasi. Ni jambo kubwa hili leo, ni siku ya furaha, siku ya vijana wetu hawa wa darasa la saba wakiwa wanaondoka kwenye hatua moja ya masomo kuelekea hatua ya pili, lakini pia tunao vijana wa awali wale pre-unit nao wakitoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Labda nitambue uwepo wa mgeni wetu rasmi, lakini kabla ya mgeni nitamtambulisha mwishoni. Tunaye Sheikh Pazi, amiri wa jumuiya ya Waislamu wa Chanika, ni kiongozi wetu, anafanya kazi kubwa. Naomba unyoshe mkono tu Sheikh. Hata ukitoa salamu itakuwa vizuri. Tunaye mwalimu mkuu wetu, lakini pia mjumbe wetu wa bodi yetu ya shule ya Albayani. Tuko naye Jarim Amin karibu hapa, brother Mumo Swale ambaye pia ni mkuu wa shule za As-Siddiq. Lakini mwishoni pale ni waruke wageni mashuhuri hawa, nitawataja mwisho, lakini kabla yake nirudi nyuma. Tunaye brother Rajab Mgoo, naomba unyoshe mkono. Huyu ni katibu wetu wa taaluma TIPSO, lakini tunaye Sheikh Ngoka, ni mdau wetu na ni mzazi. Tunaye mjumbe wetu wa kamati ya shule brother Shamsuddin. Tunaye Uncle Karimu, ni mwanaharakati lakini ni uncle wetu, na hapa ni kwako, naomba unyoshe mkono tuwe salamu. Tunaye mratibu elimu kata wetu brother Abel, tumekuwa bega kwa bega katika mambo mengi ya kitaaluma katika namna ya kuleta ufanisi katika shule ya Albayani.
Watapita hapa kabisa, wapite hapa karibu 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 kabisa, alafu pale kwenye mduara watazunguka raundi moja, hapo watasimama pale kwa mzee Faiz, alafu ndio hao itaanza kuimbwa sasa.
Amefuatana na brother pale mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya Tungini. Lakini tunaye brother Uthman, ni mkuu wa shule ya Maarifa, lakini ni makamu mwenyekiti wa TIPSO, makamu mwenyekiti wa taaluma ya TIPSO, lakini amefuatana na mwalimu wa Islamic Studies kwa shule ya Maarifa.
Yani hawa mstari wanacheza kama vile walivyofanya pale, wao wanafuatisha, si pale walikuwa wanacheza pale mzee vile. Sasa waambieni nao wakati na
Tunaye mkuu wa shule ya Markaz Sekondari, ambapo vijana wetu wa Albayani baada ya hapa walio wengi wanakwenda Markazi, kwa na leo tuko naye.
ili la kupita karibu kabisa.
Lakini tunaye mhasibu wetu
Hapo umeanzisha jina linakuwa, alokuambia mimi mzee nani?
kijana wetu hapa, lakini tunaye Abu Asma, mdau huyu mwanaharakati wa TIPSO, Markazi, Albayani, kote kote.
Mimi nafanya mipango kimeweka kama
Na tunaye mkurugenzi wa shule za As-Siddiq, yeye yupo wakati namkaribisha, akaniambia mimi ngoja nikae nyuma, lakini alitakiwa akae hapa nilipo mimi.
daladala.
Kwa hiyo hawa ni wageni wetu. Lakini baada ya hao nirudi kwa wageni wetu mashuhuri. Kwanza tunaye Sheikh Yahya maarufu mwanaharakati wetu, yeye pia ni mjumbe wetu wa kamati yetu ya shule, tuko naye hapa katika juhudi nyingi mbalimbali. Lakini tunaye brother Mwaipopo. Tunavyozungumza brother Mwaipopo ni kama pacha wa brother Mazinge, ni mwanaharakati mkubwa katika dini yetu na tunamfahamu. Naomba utoe salamu tu Sheikh. Lakini hatimaye tunaye brother Mazinge. Leo kwa muda mrefu tulikuwa tunamtafuta huyu bwana tuwe naye, tunaye katika juhudi zake mbalimbali anazozifanya. Naomba utoe salamu Sheikh. Brother Mazinge nadhani wengi mtakuwa mnamjua na amefanya juhudi kubwa si tu kwa Tanzania lakini mpaka nchi za jirani, mpaka Ulaya huko, Burundi, Rwanda, wapi wapi, kafanya kazi kubwa.
Kwa leo tuko naye katika namna ya kuunga mkono katika juhudi zetu za taaluma katika shule ya Albayan. Lakini tunaye mwenyekiti wetu wa kamati ya shule Sheikh Hassan Ali, lakini pia huyu ni mwalimu mstaafu, professionally ni mwalimu, na tuko naye hapa, ndio maana tunavyoona maboresho kwa juhudi zake, kwa hekima zake tunaweza kwenda mbele. Lakini mwisho ninaye brother William. Huyu bwana ndio mgeni wetu wa leo. Nafasi zake ni nyingi, nitahitaja moja kwa sababu ameanzia kwenye harakati nyingi na hasa kwenye chama. Kwa sasa yuko hapa Chanika akiwa mwenyekiti wa CCM wa kata, lakini kabla yake yuko kwenye harakati nyingi za kielimu, lakini za kisiasa na nyadhifa nyingi huko juu ameshika na hata tarajia kushika. Kwa umuhimu wake na hasa tunavyoelekea kwenye chaguzi mbele ya safari, tumemchagua yeye awe mgeni wetu. Kama mnavyojua nchi yetu inaongozwa na Chama cha Mapinduzi ambacho rais wetu mpendwa Mama Samia Salum, ameni Mama Samia Suluhu Hassan ndio rais wetu. Kwa hiyo tunapopata mwakilishi wa Mama Samia katika eneo kama hili, ni lazima tupate tija na tupate baraka, lakini pia tutapata fursa ya kumwombea dua mwishoni mama yetu mpendwa, lakini pia kuiombea dua shule yetu iweze kwenda mbali. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya, nirudishe maiki hii kwa MC aendelee na zile protocol zinazoendelea. Karibu sana brother. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mheshimiwa wageni waalikwa, karibuni sana, kama ambavyo aliwakaribisha meneja wetu Sheikh Faridi. Tunaendelea na shughuli yetu sasa. Aliyepo jukwani ni mwanafunzi Raihana Al-Madan, ni mtoto anayesoma darasa la 5, lakini hapo mnapomuona Sheikh wetu Mazinge na wenzako, binti huyu ameshahifadhi juzuu 13 zipo kifuani, na hapa sasa anataka kusomea moja ya sura, Suratu Shuara. Naomba wote kwa pamoja tumsikilize ili tupate baraka ya aya hizo ambazo zitasomwa. Wanafunzi karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Weka mic vizuri, weka mic vizuri. Weke karibu vizuri, weke karibu na mdomo. Weke karibu na mdomo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala fa'altuha idhan wa ana minadh dhallin. Fafarartu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman waja'alani minal mursalin. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an 'abadta bani Israil. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin.
Naam, inapendeza.
Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala la in ittakhadhta ilahan ghayri la aj'alannaka minal masjunin. Qala awalau ji'tuka bishay'in mubin. Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vya mitume hadithi ya misukosuko ya mitume. Ngoja
Kamwambie.
Jodi.
Mimi sitaki tena kuelekezwa.
Naanza kwa kuandika kwa jina lake Rabbuka, huzuni zinatufika, sote tunahuzunika.
Twapenda kumshukuru Ilahi Mola Ghafuru, kwani yeye ni Kadiru, yote ashakadiria.
Wewe Mola wa milele, wajua nyuma na mbele, lolote lijalo lile, wewe umeshalijua.
Wewe unaanzisha pia unasawazisha, kwa maisha na maisha milele utabakia.
Wewe umeimarisha, pia umetupaisha, wewe umefaradhisha, salamu kusalimia.
Asalamu alaikum nyote mliopo humu, wageni wetu walimu, wajibu kuitikia. Wakubwa shikamoni, wadogo muhali gani? Wenye rika kama mimi, chei chei nawaambia.
Leo ni siku adhimu, siku yenye tabasamu, siku ilo na nidhamu, sote twaifurahia.
Japo tuna huzunika hapa shule kuondoka, hatuna budi hakika leo tunawakimbia.
Kuanza ALBAAYANA hadi la saba salama, na hapa tumeshakoma, mtaani twaendea.
Ilipita misukosuko na vingi vingi viboko, miaka 7 mateso, ila tulivumilia.
Tuliambiwa shuleni tusome na tubaini, asubuhi na jioni, la saba tulibakia.
Fanya haraka mje kuniambia
Saa 2 ya usiku ndipo twarudi makwetu, hata nao wazazi wetu moyo walitupatia.
Tulisoma kwa yakini, tulifanya mitihani, wajibu akilini, tunaelekea.
Naam, Meneja Faridi anaongoza msafara wa kuwatuza. Jamani, mabibi na mabwana, kutuza ruksa. Na kutuza hakuna kiwango bwana, unajikuna pale mkono wako unapofika.
Kufika mwezi wa 6 mada tulishazifuta, walimu waso na utata walijitolea.
Lakini usilete shilingi 100, tunaanzia 500 kwenda mbele. Kwanza lete noti. Tunaanza na buku. Wamama najua mnawapenda wanene. Twendeni tukatuze wamama. Wamama tuanze kutuza.
Pasalia moko tulizingatia, nekta ilihadithia, tukafanya losawia.
Naam shekhe, inapendeza kabisa. Unaona shekhe bwana? Wamama leo wamepiga bao na baba. Yes, napendeza sana.
Tulikuwa tukifunga tukiswali na kuomba, tulikesha na Muumba, dua tukajifanyia.
Pesa tulizipata, mioyo ilifukuta, tulijua tunaota, kumbe imeshawadia.
Ndipo tulitahamaki na pesa ikawa safi, tulifanya bila wasi, majibu twasubiria.
Yote tuliyapitia, peke yetu hatukuwa, wapo walosimamia, sukani kushikilia.
Mkurugenzi kwa hakika sukani uliushika, Faridi wakubalika, meneja ulotulia.
Uongozi ula kwetu, Sheina mkuu wetu, Chilo ndio bausa wetu, mengi wanasimamia.
Ofisi ya taaluma wala haina lawama, mitihani kusakama, Julius twakombea.
Yeah.
Hesabu ulijituma, kanuni hukutunyima, sayansi haikubuma, Denisi na Juliasi.
Uraia maadili, Baida siyo bakhili, yote ali Yakabili malengo kuyafikia.
Safi sana tenilo kutoka kwa Madam Baida.
Maarifa ya jamii Kiingereza Kiswahili, Apexi na Masudi yote walipambania.
Sio kazi yangu kushika fedha MC, mambo ya fedha magumu haya.
Hapo hatukuishia, turudi kwa makeshia. Siraji Khadija pia makini kwenye hazina.
Pia hatujasahau walofundisha irabu, kusoma na kuhesabu, Leila Hanifa pia.
Picha mnazoziona nzuri zinavutia, ni Pendo akitulia, kamera akitumia.
Ngazi nyingi tulipita na la nne tukaondoka, la tano pia la sita na la saba twaondoka.
Wazazi tunakaribishwa kutunza bwana. Naam. Nyingine hiyo.
Hatarishi kwa hakika, shukurani twawataka, mitihani kuisuka na kopi kututolea.
Kitengo cha Qur'ani na mashehe wenye fani, Qur'ani twaighani, mengi mlitupatia.
Shukurani zetu pia kwa anayetupikia, Salma ametulia, vitamu tulijilia.
Mazingira yetu safi, Zuhura kwa roho safi, bustani zilo safi, Zainabu ajituma.
Madereva kwa hakika, roho zetu kuzishika, asubuhi kudamka, shuleni kutuwahisha.
Timu ya Albayani tumekwisha ibaini, imakini uwanjani, yote yawakaribisha.
Kwa mazuri maadili, swala zote twaziswali, wala hatu na bakhili, taaluma Qur'ani.
Tume
Tumefika ukingoni, mikono tuinueni, tumuombe ya Manani atuepushe balaa, atujali ya imani na nyingi nyingi amani, atupee nyakini kwa akhera na dunia.
atu awape
Walimu wetu awape yalo nadhifu, wazazi wetu awape yalo sawia, atujali yana sisi tuje kuwa maraisi na vyeo la thabiti hapa katika dunia.
pia na
Wasomaji watuona mbele yenu twasimama, utenzi tumeusoma ni Anasi na Asia. Watunzitwa watajia Ashura na Shemsa pia, walimu lobobea utenzi kuwalungia.
Wapigieni makofi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa wema, kwa wema. Ni mahafali ya leo twashangilia, Albayani si haba na sita Hajra Saidi, Sumaya Saidi, Juwaria Saidi, naye Amina Leo fahari twajionea, furaha yetu kukamilia kwa wema. Leo fahari twajionea, furaha yetu kukamilia.
Wewe hapo sasa. Chilipo huyo, Madam Chilipo huyo. Hatari hatari kabisa. Inapendeza hiyo.
Tena twajionea, furaha yetu kukamilia kwa wema.
Madam Zuhura inapendeza kabisa.
Leo fahari twajionea, furaha yetu kukamilia kwa ni Ya tano leo tashangilia, ALBAYAN si haba na sitajivunia.
Wapi Madam Khadija Ali Pendeza sana, safi sana.
Mahafali ya tano leo tashangilia, ALBAYAN si haba na sitajivunia.
Madam Leila, safi sana,
Hamisi Muhammad, Kheri Muhammad, Muhammad naye
mubashara. Wapi Madam Shemsa?
leo fahari kajionea furaha kukamilia kwa wema.
Ashura mwenyewe.
Leo fahari kajionea furaha yetu kukamilia kwa wema. Taki taki taki.
Wapi Madam Ilham? Safi sana.
Basma ya Hamisi, Osmani Hamisi, Aisha Mridu na Sadati Mahmudu. Leo fahari kajionea furaha yetu kukamilia kwa wema. Leo fahari kajionea furaha yetu kukamilia kwa wema.
Piga makofi, piga makofi tafadhali.
Ni mahafali ya tano leo tashangilia, ALBAYAN si haba na sitajivunia. Ni mahafali ya tano leo tashangilia, ALBAYAN si haba na sitajivunia. Abdullahi Musulaiman, Muhammadi Sarhan, Kaanasi Hassan na Rahima Ramadhan. Leo fahari tajionea furaha yetu kukamilia kwa wema. Leo fahari tajionea furaha yetu kukamilia kwa wema.
Ah, hapo sasa. Wewe wewe we, safi sana. Eya,
Eliamini Haruna, Sharifa Mshamu, Kana Hadisaki.
haya, makofi, makofi, makofi.
Leo fahari furaha yetu kukamilia
Wanasema ubaya ubwela, kwani wewe uogopi? Wewe uogopi ALBAYAN?
fahari tajionea furaha yetu kukamilia kwa wema.
Utaogopa tu. Safi sana hiyo. Jamani, tunaruhusiwa kwenda kutunza.
Si haba
Watoto wangu wanaimba sana hawa. Wamama tunyanyuke tukatunze bwana.
ya tano leo
Hiyo habari ya mboga subiri kesho. Peleka 5,000 pale.
si haba.
Leo tutakula hapa hapa.
Dasia Salehe, Khadija Abdallah, Rahmati Sabuli na Rasmi Linoe.
Wadogo waende mbele bwana.
Leo fahari tajionea furaha yetu kukamilia kwa wema.
Wadogo waende mbele, wakubwa nyuma.
Leo fahari tajionea Saidi Ayubu, Abdulrazaki Daudi, wote kwa adabu twamshukuru Wadudi.
Hiyo hiyo.
Leo fahari tajionea furaha yetu kukamilia kwa wema. Leo fahari tajionea furaha yetu kukamilia kwa wema. Ni mahafali ya tano leo tashangilia, si haba na sitajivunia.
Yeah.
Ni mahafali ya tano leo tashangilia, ALBAYAN si haba na sitajivunia.
Safi sana hiyo.
Viongozi wetu, walimu wetu, wazazi wetu wote karibuni sana. Leo fahari tajionea furaha yetu kukamilia kwa wema. Leo fahari tajionea furaha yetu kukamilia kwa wema. Taki taki taki. Taki taki taki.
Makofi kwao jamani, tafadhali. Wamependeza, wamependeza. Okay, DJ ananiondolea vijana hapa. Yes, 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 yes. Pendeza kabisa.
Alianza raqibu mtume kumsalia, kwetu sisi ajabu rehema
Safi sana. Okay. Tusogee hatua moja mbele, tusogee hatua moja mbele, watoto wangu wapendwa, tusogee hatua moja, mbili, tatu mbele. Sogea mbele, sogea mbele. Tusogee mbele, tusogee mbele.
Okay, DJ. Thank you. The guest of honor, people of different personalities, ladies and gentlemen, in front of you are our graduates, the pre-unity pupils, and these is standard sevens. They are just about to go. The pre-unity, I'm very much sure that they are going to join in our school for the next year, academic year 25-26, but the standard 7 are going to secondary schools. Please, may I beg you to clap your hands for them. Clap your hands for these guys. Najua mambo ya shule vimechapwa chapwa, wakafinywa finywa, wakapigishwa mahesabu, matebo, kukalili, kujuelewa, mpaka leo wamegraduate. Makofi kwao tena bwana. Tebo haingii hivi hivi. Ndugu mgeni rasmi, niseme tu mbele yako ni vijana ambao wamekwenda kuhitimu elimu yao ya awali na elimu ya msingi na sasa tayari kabisa kuendelea na masomo yao ya juu. Wanayo furaha, wanayo utayari, ni vijana wazalendo katika misingi ya imani ya Kiislamu. Hawa ni wale ambao wanakwenda kulibeba taifa la Tanzania. Tuwapigie makofi. Wamekuja mbele yako kukusalimia katika misingi ya kidini ya Kiislamu, lakini tuko pamoja na jamii yote inayotuzunguruka hapa Chanika. Vijana, we have to say assalamu alaikum to our guest of honor. Say assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Namwona Sheikh Mazinga anafurahi, analiona taifa la kesho, jeshi kubwa. Makofi tena kwa vijana. Sina jipya kabisa la kusema, umewaona wako na bashasha. Tuwarudishe katika viti vyao, tuendelee na program. DJ, nirudishie vijana katika nafasi zao ili tuendelee na program.
Raqibu Mtume kumsalia, kwetu sisi si ajabu, rehema kumtakia. Alianza raqibu Mtume kumsalia, kwetu sisi si ajabu, rehema kumtakia. Sallu ala Muhammad.
Asante DJ, asante DJ.
Nichukue fursa hii kuleta risala ya shule kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, kwanza nichukue fursa hii kukushukuru kwa kukubali kuwa mgeni wetu wa heshima katika siku hii ya leo. Karibu sana. Pia niwashukuru wageni, viongozi, pia niwashukuru viongozi wa shule mbalimbali kwa kufika katika sherehe yetu hii. Niwashukuru wageni maalum kwa kukubali kuwa wageni maalum kutoka idara ya serikali, wageni maalum kutoka idara binafsi, wazazi waalikwa, wageni waalikwa, wazazi na wanafunzi wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuamka salama na kuifika siku hii ya leo adhim. Tunashukuru sana na tuna furaha sana, alhamdulillah. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni historia ya shule. Shule ya awali ya msingi Albayani ilianza mnamo mwaka 2016 na kusajiliwa rasmi mwaka 2020 na kupewa namba ya usajili EM 18100. Tangu kuanzishwa kwa shule hii mwaka huo mpaka sasa shule ilikuwa ikifanya vizuri, na hivyo Shule hii ilianza na wanafunzi 18 wa awali na wanafunzi 16 wa msingi ambao walikuwa ni darasa la kwanza mpaka darasa la tatu. Kwa sasa shule yetu ina jumla ya wafanyakazi 37, wakiwemo wafanyakazi wa kiume 17 na wafanyakazi wa kike 20 wanaohudumu katika idara mbalimbali. Pia shule yetu ina jumla ya wanafunzi 405 wakiwemo wavulana 190 na wasichana 215. Kimalezi na kitaaluma, shule yetu imekuwa ikifanya vizuri tangu kuanzishwa kwake. Mathalan, kitaaluma mwaka 2023 wanafunzi wetu wote walifaulu na kupata daraja la A na B2. Hivyo wanafunzi wote walipata nafasi ya kwenda sekondari. Leo hii wahitimu wa awali ni 31, wakiwemo wavulana 12, wasichana 19, na wahitimu wa elimu ya msingi ni 34, wakiwemo wavulana 16 na wasichana 18 ambao wanatarajia kutunukiwa vyeti leo hii. Malengo ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Albayani na malengo yafuatayo: kuwapatia watoto elimu bora na malezi bora, kuwajengea watoto wetu uzalendo, bidii na ari ya kupenda kujifunza na kuwa wachapakazi. Pia kuboresha malezi na taaluma kwa ujumla. Mafanikio ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imepata mafanikio tangu ilipoanzishwa hadi sasa. Mafanikio hayo ni kama yafuatavyo. Idadi ya wanafunzi imefikia 405 mpaka sasa. Shule ya Albayani imewezesha kuwapeleka wanafunzi study tour, safari ya kimasomo ambayo ilikuwa ni 2 kwa siku moja. Safari ya ilianza Maktaba ya Taifa na baadaye ikaishia Dar es Salaam Zoo. Na pia awamu ya pili safari ilianza hapa shuleni kuelekea Zanzibar ambayo ilidumu kwa siku 3. Ufaulu bora kwa masomo ya dini, wa kwanza kiwilaya na wa kwanza kimkoa, wa tatu kitaifa mwaka 2023 katika elimu ya dini ya Kiislamu katika shule zenye wanafunzi chini ya 25. Katika kuwasaidia vijana kuhifadhi Qur'an, shule yetu imekuwa ikihifadhisha Qur'ani na kutoa wanafunzi bora katika mashindano ya Qur'ani ambayo yanaendeshwa na taasisi ya TIPSO, Tanzania Islamic Primary School. Na hivyo Albayani imepata mshindi wa juzuu 25 ambaye akiwa ni mshindi wa kwanza, na yeye ni mwanafunzi ambaye anahitimu leo pamoja na mwenzake ambaye alikuwa na juzuu 25 na yeye pia ni mwanafunzi anayehitimu leo. Shule ya Albayani pia imesaidia kuwasomesha mayatima kwa kulipa nusu ya ada na wengine kutokulipa kabisa. Pia inaweza kusapoti kituo cha mayatima ambacho kiko ndani ya shule yetu, kuandaa na kuendesha mashindano ya Qur'ani kila tunapofunga shule. Kwa mwaka huu sasa tumefanikiwa kufanya mashindano matatu tangu Januari hadi sasa. Kuendeleza miundombinu kwa kujenga jengo la utawala, kuchinja wakati wa sherehe zaidi. Shule yetu imefanikiwa kuchinja ng'ombe wawili na kugawa kwa wazazi na majirani wanaoizunguka shule. Shule ina usafiri wa uhakika na kwa sasa ina jumla ya magari 5. Shule ina maji safi na salama ya kutosha matumizi yote ya shule. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya yote yanasababishwa na uimara na umakini wa bodi ya shule iliyoko chini ya mkurugenzi meneja Faridi Mohamed Abdallah.
na kwa kushirikiana vizuri na kamati ya shule pamoja na kutekeleza mipango mkakati waliojiwekea na kuzingatia mpango wa maendeleo ya elimu. Wazazi wa shule yetu wamekuwa wakitupatia ushirikiano wa hali ya juu katika kutekeleza mipango ya shule. Wanafunzi wa shule ya Albayani wamekuwa wakifanya kazi kwa ushirikiano tena bila kuchoka. Viongozi wetu wa kielimu wa kata na halmashauri wamekuwa bega kwa bega na sisi katika kuisimamia na kuiendesha swala zima la elimu hapa shuleni. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, shule ina changamoto kadhaa ikiwemo maboresho ya msikiti. Tunahitaji kupanua msikiti kutokana na ongezeko la wanafunzi na majirani ambao wanategemea kupata ibada katika msikiti huu. Upungufu wa vyumba viwili vya madarasa, tunahitaji chumba kwa ajili ya maktaba na chumba kwa ajili ya kompyuta. Changamoto inayotukabili pia ni kutokamilika kwa uzio wa shule, hasa urefu, wanatusumbua watu ambao wanatumia kuruka ukuta. Changamoto nyingine ni baadhi ya wazazi kutokulipa ada kwa wakati, kutokushiriki vikao vya shule na kutokuwasimamia watoto kazi zao vizuri. Matarajio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina matarajio yafuatayo: kuongeza idadi ya wanafunzi kutoka 405 mpaka 550 kwa mwaka 2025, kuimarisha mawasiliano na ushirikiano kwa wazazi na wadau wengine wa elimu,
Kuna muda
kuimarisha uhusiano bora katika idara ya serikali na taasisi za umma, kuimarisha ufaulu wa wastani wa A madarasa ya mtihani darasa la 4 na darasa la 7 kwa wanafunzi wote, kuwa sehemu ya jamii bora, mfano wa kuigwa katika kusapoti wenye uhitaji, wasiojiweza, mayatima, ili kuwa mfano wa kuigwa. Kuimarisha malezi na maadili kwa kiwango kinachokubalika. Licha ya matarajio hayo, uongozi wa shule unahakikisha unasimamia dira ya shule isemayo ni kumwezesha mwanafunzi kupata umahiri wa stadi za kimaisha. Na pia uongozi wa shule unasimamia dhima ya shule kuwa shule bora ya Kiislamu inayotoa malezi na taaluma bora Tanzania. Wito. Ndugu mgeni rasmi, napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa sote tuliohudhuria hafla hii, wahitimu, wazazi, wanafunzi, wafanyakazi wenzangu, wageni wote na wahitimu wetu wa awali. Wito wangu kwa wahitimu wa awali, na wasihi wanafunzi wa awali wanaofanyiwa mahafali leo muendelee kuwa watoto wazuri, na tunawakaribisheni rasmi kujiunga na darasa la kwanza mwaka 2022. Hii ni kwa ajili ya watoto wote wanaohitimu awali. Kwa wale wanafunzi wanaomaliza darasa la 7, tumieni mafunzo mlioyapata hapa shuleni kuendelea kuwa raia wema, watiifu na wazalendo katika taifa letu. Jiepusheni makundi maovu ya vijana waovu washawishi kwa kufanya maasi ambayo hayakubaliki katika nchi na katika dini. Endeleeni kufanya bidii zaidi katika masomo yenu ya sekondari ili muweze kufanya vizuri, hatimaye muweze kutimiza ndoto zenu na wazazi wenu, ndoto zenu na za wazazi wenu.
Wewe utapata tena kama jitihada, sidhani kama mtu ataliiba, ila itakuwa misplaced.
Tambueni kwamba safari ya kielimu ndio kwanza inaanza. Mnapaswa kuongeza jitihada zaidi na zaidi. Wito kwa wazazi. Wito kwa wazazi au walezi kuendelea kuwasimamia watoto wote kwenye hatua inayofuata, kuwapeleka kwenye shule za sekondari zenye mwendelezo wa malezi bora. Bado wanafunzi hawa wanahitaji miongozo, nasaha na malezi yenu ili waweze Kufika mbali kielimu na kimalezi.
Anaitwa yule pale.
Kwa wazazi wanaohitaji kuandikisha watoto wenu kwa ajili ya kuanza masomo ya darasa la kwanza mwaka 2025, tafadhali wahi ofisini kwetu na uchukue fomu hii, kwani tunazo nafasi chache kwa madarasa yote. Kwa wanafunzi mnaobaki, mnaaswa mnatakiwa kuongeza bidii zaidi katika masomo ili muweze kufikia malengo ya shule sambamba na matarajio yenu na ya wazazi na taifa kwa ujumla. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima na kuomba upitie changamoto hizi na uangalie ni changamoto gani unaweza kuitatua. Pia tunakuomba ifikapo wakati wa kugawa vyeti utusaidie na kusimamia zoezi la kugawia vyeti wahitimu. Kipekee kabisa na kwa niaba ya uongozi wa shule nichukue fursa hii kukushukuru tena na kukutakia safari njema na wote ambao mmehudhuria katika sherehe hii. Wabillahi tawfiki.
Makofi Madam Sheina. Inapendeza, inapendeza.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hulul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah ambaye kwa uwezo wake ametuweka sisi hapa katika siku kubwa, siku ya furaha kwa vijana wetu ambao tulikuwa nao kwa miaka 7 na wale wengine kwa miaka miwili mitatu, leo wakiwa wanamaliza na kukamilisha furaha yao ya masomo. Lakini niombe radhi, kuna madamu wangu ilikuwa atoe zawadi, Madamu Leila. Kuna tukio moja liliachwa kwa bahati mbaya, lakini kwa sababu ni tukio linaambatana na zawadi, nitaomba wakati wa zawadi Madamu Leila ulilete na wale marais tuweze kunaniu, kwa sababu tutawasababisha watoto wetu waweze kunyongea na walijiandaa. Liko tukio moja, lakini kwa sababu ule wakati wa zawadi, niombe Madam Leila utakuwa tayari au vijana waje wale marais. Sasa hivi tunamaliza speech za hapa mbele na tunalo jambo kubwa la Sheikh Mazinge. Kwa hiyo kutokana na muda tutafupisha baadhi ya mambo. Tutamuomba mheshimiwa, hapa kutakuwa na salamu za viongozi wetu muhimu, ni salamu tu dakika 2. Tutaanza na mheshimiwa Polisi Kata kwa dakika 1, usalimie kama una neno la kusema, kusalimia tu. Wakuone uwepo wako.
Karibu kiongozi.
Mgeni rasmi, viongozi wa dini, wazazi na wanafunzi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kama alivyosema meneja wa shule, niwatake kwanza kuwapongeza wale ambao wamehitimu, lakini wazazi watoto wao wamelelewa katika maadili. Kwa hiyo walichokipata hapa shuleni tukakitunze ili liwe taifa zuri la kesho. Asante sana.
Makofi kwake kamanda.
Mwingine anayefuata ni afisa elimu kata. Naona kwa bahati mbaya afisa elimu kata amepata dharura, ametoka.
Karibu afisa elimu kata.
Amiri wa jumuiya ya Waislamu Chanika, kwa dakika 2 amiri.
Karibu Amir.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa ufupi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunashukuru na shule hii ya ALBAAYAN ikiongozwa na walimu wazuri zaidi. Tunasema kwamba tuko pamoja tukiwa kama viongozi wa Chanika. Tunasema shule zote ziko kwetu na wazazi ndio sisi. Tumeyaona haya ya kuyaona, Tunashukuru na tutazidi kushirikiana katika haya, na tunatarajia tutakuwa na watoto wema watakuwa wasaidizi wa nchi yetu hii. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Makofi kwake kiongozi.
Nadhani kwa zile za kusalimia zimekwisha, labda nimalizie kwa utambulisho. Mwanzoni nilitambulisha, lakini baadaye walikuja wageni wetu wengine. Kuna viongozi kutoka Kongo Islamic, naomba wasimame kama hapo. Kongo Islamic.
Kongo Islamic tafadhali.
Ni shule tunashirikiana, lakini kuna viongozi kutoka Al-Nala,
Safi sana. Nahadha tafadhali, nahadha, nahadha.
kule Kisemvule, tunawashukuru sana.
Nahadha Kisemvule tusimame tafadhali. Safi sana.
Lakini viongozi wa markaz tuliwatambulisha na wengine. Sasa hapa tuna wageni wetu maalumu. Nitamkaribisha Sheikh Yahya.
Naam.
Mwenyekiti atatufungia jambo letu. Sheikh Yahya yeye tutataka pia atumie muda mfupi sana. Amkaribishe Sheikh Mwaipopo. Mwaipopo yeye asalimie. Mzungumzaji wetu atakuwa Sheikh Mazinge kwa sababu yeye ana jambo lake anataka kulileta. Kwa hivyo Sheikh Yahya, kwa dakika 2 na wewe tupate kupitisha jambo lile.
Kanipa nyingi sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh Faridi, mimi nilikuwa mhadhiri mkubwa katika mkoa wa Morogoro na niliwekwa ndani siku 28. Alioniponza ni Habibu Mazinge. Leo amekuja, mimi siwezi kusema chochote. Nikisema ndakuwa nakosa adabu. Maji hapo ni kata ya mamu, ndakuwa na udhu. Ila sina budi kumshukuru Allah aliyotujalia na kutupa utulivu tukaweza kusikiliza mambo mengi ya vijana wetu. Lakini mimi nayeongea hapa ilikuwa niongee sana kwa sababu ndiyo mwenyekiti wa BAKWATA kata ya Chanika, lakini ndiyo mshauri wa maimamu jimbo la Ukonga, lakini pia ni mwenyekiti wa wazee mtaa huu wa Vikongoro. Lakini pia ananifundisha huyo jamaa, mimi ni mjumbe wa kamati ya shule ya ALBAYAN, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya matumizi ya fedha ALBAYAN. Nisiposema neno hata moja ndakuwa si mwingi wa fadhila. Na mimi kila siku nasema shukurani zote za mambo haya hatukupi Sheikh Faridi, wala hatuwapi hawa vijana, tunawapa walimu wa shule hii ALBAYAN. Wanafanya kazi kubwa na ngumu, na kazi ambazo zingine wanajitolea pasi na wajibu wao. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na walimu wao shekhe. Na bahati mbaya zaidi ushekhe mgomvi, kila mwaka anatuongezea walimu. Kuna walimu hapo wengine hawajaolewa. Nyinyi wageni rasmi nyinyi, mwenye mke mmoja aje hapa amwone Sheikh Faridi. Mimi nishaweka oda tayari, kuna mmoja tangu jana ananichanganya. Takbir! Nishaweka oda tayari. Na mke mmoja jamani, ni mtihani, akiumwa wewe unaumwa, akisafiri wewe umesafiri, akienda siku wewe una siku 8. Sheikh Mwaipopo karibu. Karibu sana Sheikh wangu. Tumsalie Mtume Muhammad. Maana hapa nikiendelea sana hapa naweza nikafika nikafunga mimi Mazinge yasisimame.
Allahumma salli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu, jambo la kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nimtakie rehema na amani kiongozi wa umma ambaye hakika alisimama kidete katika kutetea umma, akatetea wanyonge, na hatimaye akatutoa katika unyonge. Mtume ambaye hakika alimleta Mwenyezi Mungu zama za ujahir, lakini akatutoa katika kiza akatuleta katika nuru kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika nichukue nafasi hii kuipongeza sana uongozi wa shule. Wallahi binafsi nimefurahi sana, nimefurahi na nimefarijika sana kuona namna watoto, kwanza namna walivyopendeza, walivyohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na niwapongeze vile vile na wazazi kwa kuchukua hatua kuwaleta katika shule hii ambayo inafundisha maadili ambayo taifa letu yanahitaji. Na nisisitize na mimi nichukue kuwa mdau wa kuwapigia debe Albayani, kwamba nitakuwa ni mpiga debe mzuri katika mihadhara mikubwa ambayo huwa tunafanya, kwamba walete watoto wao katika shule hii kwa namna nilivyoona mazingira na ufundishaji uliotukuka kabisa. Na kwa kuwa si mzungumzaji japokuwa ni mhadhiri, wengi wao mtakuwa hamnifahamu kwa kuwa maeneo haya sijawahi kufanya dawa. Mimi ni mhadhiri miongoni mwa wahadhiri wa kongwe wa Kiislamu hapa Tanzania, na vile vile ni kiongozi miongoni mwa viongozi wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Mimi ni katibu mkuu wa wahadhiri wote unaowajua na hata usiowajua, unaosikia kuna wahadhiri, basi mimi ndiye katibu mkuu wa wahadhiri wote wa Kiislamu Tanzania. Lakini walimu wangu wakuu kama alivyosema ndugu yangu Yahaya ni Habibu Othman Mazinge na wenzake akina marhum Sheikh Saidi Omar Riko, ndio waliweza kunitoa huko kwenye giza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu wakaniingiza katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah nisichukue muda mrefu kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo mhadhiri mkongwe, mpambanaji, anayefanya kazi kubwa ndani ya nchi yetu, nje ya nchi yetu kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Illa Allah.
Habibu Othman Mazinge, mimi sijapewa nafasi ya kukaribisha, ndio umenipamie. Mashaallah. Habibu Othman Mazinge, tafadhali karibu. Karibu kakangu.
Waislamu tutulie na wote tunyamaze, tumsikilize shekhe wetu tena uzuri.
Naomba watoto wote naomba mtulie. Kina mama wote mliokaa mbali, kina mama wote mliokaa mbali, naombeni pamoja na kuwa mkaa mbali msikilize, kwa sababu tunataka tumalize muda wetu huu kwa time iliyopangwa. Kwanza nitoe shukurani kwa walimu, madam, mkurugenzi na wajumbe wote wa shule hii kwa kuwafundisha vijana maadili yaliyokuwa mema. Vile vile mimi binafsi nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumshukuru mkurugenzi Farid. Kuna watu wana hela lakini mambo kama haya hawawezi kuyafanya. Kuna watu wana hela kuliko we mkurugenzi nchi hii, lakini mpango kama huu hawana wala hawatarajii kuwa nao. Tunakuombea dua kwa Allah akuhifadhi wewe na familia yako.
Amin.
Watukufu Waislamu na wale ambao sio Waislamu mlioalikwa katika eneo hili, mimi sikuja kutoa speech hapa, isipokuwa nimekuja mimi leo nataka niwaconvince nyinyi wote. Mmekuja na magari yenu pale mazuri mazuri, mmekuja na nguo zenu za thamani hapa. Nataka niwaconvince katika mchango ambao na mimi nataka kuchangia, nikataka kuichangia shule hii.
Hasa nilivyosikia kuna watoto yatima. Ameambiwa dada mmoja, chukua boksi pita kule. Basi mimi nilikuwa naangalia macho yangu, sikuona chochote kilichofanyika. Nataka nikupeni jambo moja tu. Ukiwa unaenda Tanga, kuna mji mmoja unaitwa Bagamoyo hapo. Hasa nyie kina mama, naomba mnisikize vizuri. Manake nyinyi mnaweza mkawa kwa visi waume zenu wakafanya kheri nyinyi. Sikilizeni historia hii. Kuna mji mmoja unaitwa Bagamoyo. Katika historia ya Uislamu, Bagamoyo huwezi kuitoa. Kuna bwana mmoja wakati nimesafiri nchi moja jirani, akanambia, Ustaz Mazinge, unajua sehemu moja inaitwa Bagamoyo? Nikamwambia naifahamu. Akaambia hebu nenda sehemu hii. Basi nimekwenda sehemu ile, kumbe pale ndiyo kwa mara ya kwanza Uislamu baada ya kutoka Kilwa Zanzibar ukapita Bagamoyo ndio ukaja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza karne ya 16 Uislamu ulipokewa na shekhe mmoja alikuwa Bagamoyo. Sasa nilivyokwenda pale nikamkuta kijana akanambia, wewe ni Ustaz Mazinge? Nikamwambia ndio mimi. Unajua wewe nakufahamu sana. Nikamwambia mimi sio unanifahamu, unanisikia. Akaambia wewe umeanza kuhubiri mimi niko darasa la pili. Nikamwambia naam, kwa sababu sasa hivi nina miaka 43 toka nimeanza kuhubiri. Akasema sasa mimi nimesoma historia nikamaliza, nikaenda chuo kikuu, nimeletwa Bagamoyo kwa sababu historia yote naifahamu. Nikaambia sawa. Akanambia twenzetu, sikilizeni nyie kina mama. Akanichukua yule akanipeleka kwenye kaburi. Tumepiga kama hatua 7 kutoka pale alipo. Akanambia umeliona hili kaburi? Nikamwambia nimeliona. Akanambia kaburi hili la shekhe aliyeupokea Uislamu hapa Bagamoyo karne ya 16. Nikamwambia naam. Wakati huo ananiambia akaniambia umemuona huyu shekhe alivyolala hapa? Nikamwambia nimemuona. Unafikiri sasa hivi ni karne ya ngapi? Nikamwambia ni karne 21. Akaniambia unafikiri shehe amekaa kaburini karne ngapi? Nikamwambia karne 5. Akaniuliza unafikiri karne moja ina miaka mia ngapi? Nikamwambia miaka 100. Akanambia unaweza kujua shehe amekaa kaburini miaka mia ngapi? Nikamwambia shekhe kakaa kaburini miaka 500. Nyie kina dada, nyie kina kaka, nyie watoto, miaka 500 mtu yuko kaburini, kiama bado. Hapo sijakupeleka wakati wa Mtume, nimekuleta kwa shehe Bagamoyo karne ya 16, sijakupeleka karne ya 8 kwa Bwana Mtume Muhammad, sijakupeleka karne ya 8. Maana toka karne ya 8 mpaka shekhe anaupokea Uislamu ni karne ya 8, utajua mwenyewe ni miaka 800 imepita, watu wamekufa kabla ya shehe. Nikajifikiria mimi baada ya kufa nitakaa kaburini miaka mingapi? Alafu nikajifikiria kitachonisaidia kaburini kusubiri kiyama ni kitu gani? Alafu nikaenda kwenye maandiko ya Allah katika surati Sijda. Sikilizeni nyie vijana, surati Sijda, Allah anasema kwangu mimi akhera siku moja ni miaka. Nikaenda katika Biblia waraka wa kwanza wa Petro 2:17 inasema wapenzi, kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Alafu nikampigia shehe mahesabu, kama shehe yuko akhera miaka 500, maana yake kwa Mungu yuko akhera nusu siku. Sijakupigia wewe na mimi bado. Wallahi wa billahi wa tallahi, tusomeshe watoto wetu. Hata tukija kufa hawa watoto watakuja kaburini kutuombea dua. Wallahi tena watoto hawa Wanatisha, mambo waliyofanya hapa ni makubwa. Na mimi leo nikaona haiwezekani nije hapa nijumuike na nyinyi, na mimi niwe mmojawapo kwa convince nyinyi mchangie. Lakini la, sio lazima, hulazimishwi. Hulazimishwi kuchangia, hulazimishi kutoa pesa yako, hulazimishi kufanya lolote jambo la kheri, ni wewe mwenyewe tu. Lakini kabla hujaamua hivyo, fikiria, kwa nini mi niko duniani, kwa nini fulani hayupo? Ndugu zanguni, tunapita. Haya ndiyo mambo ya kheri ya kufanya, ya kusomesha watoto hawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura yake ya kwanza ilikuwa ni wakutaka sisi tusome, alivyomwambia Bwana Mtume, Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma. Kwa hiyo nyinyi waalimu, wenyekiti wa bodi, mkurugenzi, mke wa mkurugenzi, familia ya mkurugenzi, wazazi, kusomesha watoto ni ibada. Katika aya sura ya 96 aya ya kwanza mpaka 6, kumsomesha mtoto ni ibada, unapata kheri kwa Allah. Mi mtoto wangu ni pilot, yuko Nairobi, anaitwa Osman Habib Mazinge. Alafu ana dada yake, yeye amemaliza katika wanafunzi 100 aliyofanya nao hapo mtihani Kurasini, wanafunzi 100 Kenya, Uganda, sijui wapi, yeye alichukua namba 1. Mwanangu mimi, make niliwaambia watoto, mtoto asiyesoma kwangu hakai. Sasa mimi ifike kiama nianze kuulizwa tena masuala ya watoto, eti nyie kina mama, ufike kiama Mungu anakusimamisha, hebu tuambie, ulizaa mtoto, ulimsomesha? Yaani wewe badala ya kufikiria madhambi yako unafikiria madhambi ya mtoto. Nikaambia atakayekuwa hasomi hapa hali na hapa anaondoka. Haki ya Mungu, wamesoma mpaka wamepitiliza, yaani mpaka mimi naona raha, naona hata nikifa takuwa napata thawabu za watoto. Sasa wewe acha kumsomesha mtoto wako, alafu anaingia kwenye sengeli, wewe uko kaburini, mwenzo anakata viuno. Haki ya Mungu tena, wallahi wa billahi wa tallahi, nataka nikuambieni, hakuna kitu chema kama kusomesha, hakuna. Wewe unafikiri kwa nini sisi tumeacha mambo yetu leo tukaja hapa? Kwa sababu tumekuja kutafuta kheri. Nyinyi watoto nyie someni, wajukuu zangu someni sana, msome sana na muwe na maadili mema ya walimu, na kwanza mmuhofu Mwenyezi Mungu, mjue baada ya kusoma ninyi wenyewe mtakuwa responsible katika maisha yenu. Kwa hiyo leo nimeomba, mimi nataka niwachangisheni kwa ajili ya shule hii, na hasa nimesikia kuna mayatima wengine hapa hamuwajui mayatima hao, lakini ushajua yatima tu, unajua ni mtoto aliyefiliwa na baba na mama. Siku ya Kiyama na kushika mkono, anakwambia ya Rabbi, na kuomba ya Rabbi, mtu huyu usimuingize peponi, kwa sababu kuna siku alifanya mambo yako, naomba nende naye mimi peponi. Yatima. Wallahi nakwambieni, na mimi nataka niombe sasa hivi, kwa sababu sitaki kuchukua muda, nataka tutachangishana kwa makundi, kwa mafungu, na tena sio mimi nipitishe kikapu. Nitataja kiwango, mtu alipokaa atainuka, atakuja hapa, ataniletea. Unachangia mayatima, unachangia shule. Nimeenda kuswali pale msikitini pale, madirisha nyavu hayana yale pale madirisha, pamoja na kuwa msikiti unataka upale, lakini yale madirisha unaona nyavu hayana pale. Na sio kana kwamba Waislamu hela hatuna, tunamsubiri mkurugenzi atengeneze. Yaani Muislamu umekaa Msikiti uko pale ndo atatengeneza mkurugenzi. Wewe ni jukumu lako dada, we dada, we dada, we dada, we ni jukumu lako lile. Kiama kila mtu ataulizwa matendo aliyoyafanya duniani. Mimi mwenyewe nimefanya kazi ya Mungu hii miaka mingi, miaka 41. Wallahi tena nimeshakwenda jela sana. Mimi nimefungwa, nikikaa jela wafungwa wanafurahi kwa sababu nawapa neno la Mungu, haki ya Mungu tena. Nikitaka kutoka wanakasirika. Wanasema shehe si ubaki tu. Hawana adabu wale. Eti shehe baki tu, tumekumisi. Kaambia mnamimisi jela. Natoka nafanya kazi ya Allah. Na la mwisho kabla ya kuingia kwenye mchango, nataka nikuhusieni, wakati mkitoka kwenda huku nje, waambieni watu kudumisha amani. Wote tuwe na afya njema, nchi nzima tujaliwe afya, hakuna mwenye kuugua, hospitali zote zifungwe, tuwe na afya wote. Tukikosa amani hakuna lolote. Hata ukiwa na afya amani una ndio nini? Achana, kuna wauni wengine wanasema acha tu kichafuke tugawane mbao. Hawajaona, niulizeni mimi. Mimi nilikwenda Kongo, nimeweza muhadhara, nimepewa msikiti kuswalisha. Wakaambia Ustaz Mazinge, wallahi leo magharibi wewe, kumbe mji huo una vita. Mimi sijui. Naambia jamani, hebu Sheikh swalisha, kuna foleni kama 12 magharibi. Msikiti umejaa amani. Nikawapitisha, istaqimu wa'tadilu, stau, nyosheni mistari, wakanyosha. Kidume nikainua Allahu Akbar, wakanifata na wao Allahu Akbar. Nikapiga suratul Fatiha kwanza, huku nyuma wote wakaitika amin. Nikapiga sabihisma rabbikal ala, ile namaliza nawapeleka hapa Allahu Akbar. Ilipigwa guruneti ikaja ikachana mbele ya msikiti hapa, kile kipaa kikafumuka, tofali zimeanguka hapa. Sasa mimi nikawa nafikiria huu msikiti ndivyo ulivyojengwa au msikiti huu ukoje, maka sijauelewa bado. Kama dakika 5 hivi akili imehama, nataka kurudisha sami Allahu man hamid, ikapigwa nyingine guruneti, nikachanganyikiwa kabisa. Sasa nikawa naogopa kurudi hapa sami Allah, maana najua labda mpigaji yuko mbele, nikirudi mimi ndio nitakuwa wa kwanza, nitawakinga wa nyuma. Nikabaki hapa hapa. Sasa huku nyuma unasikia subhanallah, eti wananiambia subhanallah niwarudishe hapa. Sasa mimi nawauliza nyie, hii subhanallah, kwani nyie wenzangu hamjasikia au kuna nini? Basi nilikaa kama dakika 15 nikasema potelea mbali. Ilinitoka hapa hapa, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum, ilinitoka hapa hapa. Nimeingia uchochoroni, nimezunguka mlango wa nyuma safari. Kuna mtu anayetaka kufa mapema? Kuna mtu anakuambia acha tu Tanzania ichafuke tugawane. Uongo, uongo, uongo. Mtu akikwambia maneno hayo mwambie shika adabu yako. Nchi tuko salama hii. Nchi tunafanya ibada. Wakristo wanafanya ibada makanisani, Waislamu wanafanya ibada makanisani, wanafanya ibada msikitini, kwa sababu nchi iko salama. Wewe unafikiri kumechafuka hapa utalala na mkeo? Eti nyie kina mama wewe, bunduki zinapigwa huku wapi Chanika? Wewe utalala na mume wako wewe? Utamwambia I love you my baby wewe? Subutu, ujue sio bunduki hizo. Kwa hiyo lazima tuhusiane vile vile, lazima na kuombea dua nchi yetu amani na salama, na kumwombea mama na rais na viongozi wake, na hasa hawa watu wa usalama hawa. Tuombee dua sana. Wakati nyinyi mmelala, Wao wanapita usiku na mchana kuwalindeni hao. Haki ya Mungu tena. Wanatakiwa dua sana. Na hasa ndugu yangu yule pale ndo nyuma aliyetoa salamu, na yeye vile vile. Na yeye Mwenyezi Mungu ajalie ampandishe cheo. Wote semeni amin.
Amin.
Nataka kuanza kuchangisha. Sasa nisikilizeni. Asiyetaka kumpa hela yake Allah, namfundisha kunuia. Ambia Allah, mimi sadaka ya kusaidia mayatima na shule hii nayo. Halafu la pili, hiyo sadaka wewe hukushiriki mpaka mimi nimeipata. Halafu tatu, mimi nasubiri kufa. La nne, tutaonana kaburini. Usitoe sadaka yako. Mwambie Allah, kwenye sadaka hii wewe hujashiriki, ndio maana sitaki kuwapa mayatima kwa sababu sio yako. Alafu nenda nyumbani. Sasa kwa taarifa yako, inawezekana leo ikawa ni siku yako ya mwisho kuliona jua. Kama unabisha, acha kutoa sadaka. Inawezekana. Kina mama, inawezekana, inawezekana. Inawezekana. Dida yule pale. Dida ana wiki yuko kaburini. Ulijua kama Dida ataondoka? Wewe ulijua wewe? Innaka mayitu wa innahu mayitun. Hakika yako Muhammad ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Sisi ni maiti watarajiwa, pamoja na hivi vitoto vyetu vyote ni vimaiti vitarajiwa. Inna lillahi. Kwa hiyo nataka kuwashawishi kuchangia mayatima na kuchangia shule. Sio lazima, lakini sio lazima. Tutafanya dua, alafu nitaanza kuwaita watakayepigania dini ya Allah. Allah anasema intansurullaha thabiti akidamakum. Yoyote atakayemnusuru Allah, yoyote atakayemnusuru mtume, yoyote atakayemnusuru Uislamu, na Allah atamnusuru mtu huyo siku ya Kiyama. Dada, unakijua kiyama we? Kiyama unakijua? Siku watu wote wamefufuliwa, siku watu wote waliokuwa makaburini, siku watu wote walioumbwa toka Adam mmehudhurishwa, kila mtu anapita mbele ya Mola wake atoe maelezo duniani kamfanyia nini Mola wake kabla hajafa. Siku nzito sana. Hivi wewe mtu unakumiliki milioni 2 nyumbani, una 300,000 nyumbani, unashindwa kumpa Allah 20,000? Yaani inafika kiyama benki inasoma milioni 500, milioni 200, 80,000, milioni 20, una nyumba ya bilioni 1 na alafu kwa Allah unafufuliwa. Allah anakuambia akiba huko akhera huna, nyumba ya kukuweka sina, kwa sababu kujenga foundation. Kwa hiyo wewe finari jahannam halidina fiha abadan. Kulikuwa na faida gani wewe uje duniani? Kuna watu watakuja kupata hasara duniani, maisha ya dhiki, akifika kaburini adhabu, akifufuliwa finari jahannam. Ya Rabbi, tunakuomba utunusuru na mabalaa. Inshallah, nataka niombe, nitafanya dua, nikishamaliza dua nataka kuwaita atakayepigania dini ya Allah. Wale watakaoona wao bado sasa hivi kwa ajili ya kutoa, ingawaje wanacho, wewe usitoe. Usitoe kabisa. Usitoe. Utakuja kutoa ukishavishwa sanda, kwa sababu sanda ina mfuko. Kuwa na hela utatoa kaburini. Wewe unafanya mchezo wewe. Wewe usifanye mchezo wewe. Wewe acha. Hakuna kitu nyie kina dada nyie kina kaka nyinyi. Hakuna kitu ninachoogopa mimi mwenzenu kama kufa peke yako. Unakufa peke yako, wenzio Chanika wanavuka barabara wanakwenda sokoni, wewe siku hiyo umekata roho. Kama kuna mechi na Yanga na Simba haiahirishi kwa sababu wewe umekufa. Mechi iko pale pale. Lakad jiitumuna furada kama halakanakum awwala marra. Umemfanyia nini Mungu? Hebu kila mtu aekti amekufa hapa. Hapa kila mtu eti umekufa, eti saizi uko kaburini, eti. Alafu anakuja malaika anakuambia we mja uliolala hapa una miaka 60, 70, 30. We mama umeacha watoto 30, ulikuwa na gari na nyumba nzuri, nyumba yako ilikuwa na fensi nini na nini, jirani yako ulikuwa na mayatima. Tuambie leo umelala hapa kaburini kabla ya kuonana na Mola wako, tuambie Allah umemfanyia nini? Hebu kila mtu apige mahesabu. Piga hesabu ulichomfanyia Allah kabla ya kufa. Piga hesabu. We ushampa Mungu laki, wewe ushampa tayari laki, umepata 300,000 ukasema hii inapeleka msikitini kwa ajili ya maji. Ushampa laki wewe. Wewe ushatoa 4,000 wewe kupeleka msikitini wewe, wakanunua watu umeme wewe. Ushampa Allah. Unapata 4,000 unaweka vocha. Alafu unaingia kwenye WhatsApp, Instagram, hela inakwisha na malaika wanaandika tu. Kiyama inapigwa hesabu kaka, hiyo haki ya Mungu wallahi, kama unabisha subiri ufe, inapigiwa hesabu. Nataka nikuombeni wote wapenzi wa Allah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, pamoja na watoto wetu hawa, tufanye leo donation hapa. Nataka niombe wote waliokaa mbali, kina dada mliokaa mbali huko, nisikilizeni kwenye mti, kina dada mliokaa mbali kule kwenye mwembe, kabla sijaanza kufanya lolote, nataka niombe msogee, jua limepumzika hapa, limepungua. Kabla ya kuingia kwa ajili ya kufanya donation kwa ajili ya Allah, naomba wote mchukue viti vyenu msogee ili nianze. Naombeni kila anayempenda Allah na Mtume, naomba asogee kwenye ghafla. Kina dada zangu mliekaa kule kule kwenye mwembe, na kuombeni muinuke mje huko. Kina dada yangu mliokaa hapa na watoto wenu, na waombeni mje hapa inshallah, ili tuingie kwenye shughuli iliyonileta. Bismillah. Na kuombeni mje haraka tufanye inshallah tumalize. Na kuombeni mje haraka inshallah tusimamie zoezi. Dada zangu mliokaa kule kwenye mti, na kuombeni mje huku. Minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tubu alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabr warzuqna an-nadhara ila wajhil karim.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tunakuomba jalia nchi yetu ya Rabbi iwe ya amani na salama.
Amin.
Ya Rabbi, tunafanya kafara ya Rabbi katika shule hii kuna watoto yatima ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi tujalie sisi tutakayetoa sadaka zetu. Ya Rabbi, tunakuomba utuondolee maradhi. Ya Rabbi, tunakuomba utuondolee mabalaa. Ya Rabbi, kila atakayesimama akatoa alichokuwa nacho kwa ajili ya kuchangia shule pamoja na mayatima, ya Rabbi muandike katika daftari la waja wema.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, muondolee matatizo katika familia yake, muongezee katika familia yake, mfanyie wepesi katika familia yake.
Amin. Amin. Amin.
Kama na wazazi wake wametangulia mbele ya kheri, mbele ya haki, wafanyie wepesi wazazi wake katika makaburi yao.
Amin.
Mwisho ya Rabbi, tunakuomba na sisi utupe mwisho uliyekuwa mwema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Naomba watu watano, naomba watu watano hapa tulipo, watu watano, nikianzia kwenye meza kuu, watu watano, watu watano tu, kina baba, kina mama. Naomba watu watano wenye kuchangia 50,000 kwa ajili ya shughuli yetu hii na mayatima. Watu watano, unampa Mola wako 50,000, unamwambia Allah, nachangia shule hii kwa sababu shule hii na mayatima. Ya Rabbi, kila yatima atakayekula chakula kilichonunuliwa kwa pesa hii, ya Rabbi nakuomba unifungulie katika maisha yangu. Watu watano. Nani anaanza wa kwanza? Ikifika dakika 2 sijapata, nashuka mimi. Nitateremka, wala wasiwasi sina. Mimi kazi yangu ni kufikisha. Allah siku ya kiyama atasema, ustadhi ulifikisha. Kaka, nimekuona wallahi. Mwenyezi Mungu akuangalie katika jicho la huruma na akupe nuru wewe na familia yako wote, itikieni amin.
Allahumma amin. Amin.
Kaka yangu amenipa 50,000. Mtu wa kwanza, Mwenyezi Mungu akuangalie kwa jicho la huruma. Mtu wa pili, nataka watu watano, nataka nione watu watano. Tunathamini shule, tunawathamini mayatima. Watano, Na nitashangaa, haki ya Mungu nitashangaa leo. Itakuwa historia nitakayokwenda.
Mama anakuja.
Mama, itakuwa historia nilikokwenda. Kuna sehemu nilikwenda nikaomba 50,000, Waislamu walikuwa nazo wakaninyima. Nitashangaa bi mkubwa, wallahi. Mwenyezi Mungu akuangalie kwa jina la Kristo. Unataka namba eh? Nenda pale. Nenda pale kwa yule Sheikh Mwaipopo. Sheikh Mwaipopo. Nani? Yuko wapi? Meneja wa shule. Nataka namba, kuna mama anataka kuingiza hapa.
Hii hapa inatolewa.
Hiyo hapo. Leta niitangaze. Nataka kama mtu anakuja kunani, anapitia hapa kwanza ndio nani huyo? Yahya. 2 3 4 5. Mashallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Uwe mrefu ya haya.
Amin.
Yaani mpaka watoto wamecheka, mpaka wajukuu zangu wamecheka. Ya haya uwe mrefu. Lete hiyo namba, lete hiyo namba. Lete hiyo namba.
Haya.
Hapa muda hauendi, tutakula, tutatawanyika. Kwanza hiki muhimu kwanza. Na itangaza namba. Ewa, nimeambiwa mtu akitaka anakuja hapa. Hii hapa mama. Chukua mama, weka taratibu. Unaweza kukosea hapo ikaingia laki. Hakuna matatizo. Kwa sababu nayo ni heri hiyo. Hapa nimepata watu watatu. Bado wawili katika watu niliohitaji. Bado wawili tu. Bado wawili. Una 50,000 yako, wallahi simama. 50,000 kwa ajili ya shule na kwa ajili ya watoto yatima. Walimu wa shule wako, walimu wa shule na kazi nao, waache wapumzike kwanza. Wamefanya kazi kubwa sana hapa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante mkurugenzi, asante mwenyekiti wa bodi wa shule hii ya ALBAYAN. Na mimi pia niungane na nyie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya na kutukutanisha tena sisi tukiwa wazima wa afya, na leo tukiwa na tukio kubwa sana na muhimu na ni nzuri kabisa kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya kuwasindikiza. Lakini mimi pia nilikuwa nataka nizungumze mambo matatu. Jambo la kwanza nataka kuzungumza ni upande wa walimu na upande wa wanafunzi. Sisi wote kama wazazi tumeona hapa. Kwanza niwapongeze sana walimu wa shule ya ALBAYAN. Niwapongeze sana walimu wa shule ya ALBAYAN, ongeleni sana kwa malezi mazuri ambayo mnawapa watoto wetu, ongeleni sana.
Makofi kwa walimu.
Watoto wanaonekana wapo vizuri kiakili, watoto kitaaluma wako vizuri, watoto kiafya wako vizuri, na sisi tumeona pale kuna wengine wametupikia, na sisi hatuna wasiwasi wazazi, kumbe hata wakirudi nyumbani watoto darasa la kwanza tunaweza wakaturuhusu wakutupikia. Kwa hiyo hongereni sana walimu, nawapongeza sana. Lakini pia jambo la pili nataka kuzungumza, nataka nizungumze kwenye swala la utawala. Hongera sana mkurugenzi kwa kazi kubwa unaoifanya, na sisi tumeona kama wazazi na pia tumeguswa. Lakini na mimi pia kama mwenyekiti wa CCM kata hii ya Chanika, ambaye kimsingi ndio mlezi mkuu katika kata hii ya Chanika, na sisi upande wetu pia tumeguswa. Tumefurahishwa kwanza kuona malezi ya watoto wanafunzi wa hapa, lakini pia tumeguswa kama chama. Sasa mimi nimeambatana na secretariat ambapo kuna katibu wa wazazi, ambaye katibu wa wazazi huyu kazi yake ni kupita katika shule na kufahamu malezi ya watoto yanaendeleaje. Huwa wanazunguka katika shule za kwetu za serikali. Lakini pia na katibu wa UWT na mjumbe ambao wao wana kazi kubwa sana ya kutengeneza hamasa na kuzungukia wananchi na kupita katika shule. Kwa hiyo sisi upande wetu kama chama, baada ya kupata taarifa hii kutoka kwa mwenyekiti ya kwamba tumealikwa kuwa wageni rasmi hapa,
Sisi hatukuwa na mashaka na tulifurahi sana na tulikuwa tunajiona kabisa kwamba hapa tuko nyumbani. Kwa hiyo mkurugenzi, nikupe pongezi sana kwa kazi nzuri unayoifanya na utawala wako mzuri, kwa sababu bila utawala mzuri ambao unaofanya hata watoto wangekuwa hawana nidhamu nzuri. Kwa hiyo hongera sana mkurugenzi, hongera sana mkuu wa shule na mwenyekiti wa bodi. Lakini hapo hapo katika upande wa shule, nilishapata hili risala kabla, nilishakuja hapa katika shule hii, nimeshafanya ziara hapa na risala hii nilikuwa nimeipata kabla. Lakini mimi naomba nitoe ahadi, mwezi huu wa 10 sisi chama tunaweka kidogo za uchaguzi. Mwezi wa 11 kila mtu anafahamu ya kwamba kuna uchaguzi wa serikali ya mtaa. Lakini sasa mimi nataka nitoe ahadi yangu baada ya uchaguzi kuisha ya kwamba mimi hapa nitakuja nitaleta kompyuta mbili, lakini pia kwa ajili ya nitaleta kompyuta mbili kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia, lakini pia nitaleta na matofali 200.
Takbir!
Pia
Makofi, makofi kwa mwenyekiti wa chama tafadhali.
Takbir!
Inapendeza kabisa, kompyuta mbili na matofali. Safi sana.
sisi kama chama tunafurahi sana kuona wananchi wetu wanapambana na wanataka maendeleo, na hiyo ndio kitu cha msingi kabisa ambayo Chama cha Mapinduzi tunakifurahia sana. Kwa hiyo sisi tutaleta mwezi wa 12 tarehe 15, tutawasiliana na mwenyekiti wa bodi hii au na mkurugenzi, tutaleta kompyuta mbili na tutaleta matofali 200 hapa nikiwa na kamati yangu ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kata ya Chanika. Lakini pia ndugu wazazi, mimi nataka niongee kwa ufupi sana kwa sababu tumekaa toka asubuhi hapa wote tukiwa tuna furaha. Nadhani hakuna hata mtu ambaye alikuwa amehuzunika hapa. Mimi mwenyewe nimefurahia. Kuna muda alimwambia hapa mkurugenzi, wewe acha waendelee tu. Yaani wanani kwa nafurahia hapa, wanatoka watoto hawa wanatupiga hiki, wanatupiga mara wamekuja wazee hapa wametukumbusha mambo ya zamani. Wamekuja wapishi hapa hawa watoto. Wamekuja wengine watoto hapa wanataka kuwa madaktari, wengine wanataka kuwa kama Dr. Samia. Dr. Samia oye!
Oye!
Wazazi, nataka niongee na wazazi jambo la mwisho. Ndugu wazazi, tunafahamu ya kwamba walimu wanatulelea sisi watoto wetu, lakini sisi tuna kazi kubwa sana, kwa sababu watoto wakishatoka shule wanakuja nyumbani. Kwa hiyo sisi wazazi tunatakiwa tuwe na tuwatengenezee watoto maadili mema wakiwa nyumbani, sio wakiwa shuleni wanapata maadili mema, wakirudi nyumbani kunakuwa na maadili mabovu. Kwa hiyo ndugu wazazi, tunaomba tujitahidi sana, tukae na watoto wetu vizuri. Tumeona kuna mfano hapa, wanafunzi wametoa mfano mmoja, wamesema wa Google, kuna swala sema wa Google kwenye simu. Wazazi najua wengi watakuwa wabishi wabishi kwenye hilo swala, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, notes zote ziko kwenye simu, walimu wote wameweka notes zao kwenye simu, kwenye mitandao. Kwa hiyo niwaombe wazazi tuwe makini, tuwape, tunavyowapa simu watoto wetu tujue kabisa wanatumia kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo na sisi tuwe tunawamonitor, sio kwa sababu watoto wamesema tuwape simu na simu ina MB, kwa sababu wamesema tuwape basi unamwachia mtoto anakaa nayo simu mwenyewe. Hapana, kama mwalimu anavyomfundisha mtoto darasani kwamba mwalimu anakuwepo pale ubaoni na mtoto anakuwepo pale anajifunza. Kwa hiyo niwaombe wazazi, hata hizo simu tunavyoachia tuwasimamie, kwa sababu nyie mnafahamu simu imekuwa kama kijiji, kila kitu kipo kwenye simu. Hilo ni swala la wazazi. Wazazi oye! Na mimi sina mashaka na wazazi, kwa sababu wazazi mko vizuri sana. Lakini kuna kitu cha mwisho ambacho nataka nikizungumze, ndugu zangu. Hii ni kwa ajili ya wananchi wote. Tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mtaa mwezi wa 11. Sasa hivi tuna zoezi la uandikishaji wa daftari. Kwa hiyo niwaombe, zoezi hilo limeanza jana ndugu zangu tarehe 11. Ni zoezi la siku 10. Kwa hiyo ndugu wananchi na wazazi, niwaombe, kama leo tumechelewa, basi tukitoka hapa siku ya kesho tukajiandikishe. Tunavyoenda kujiandikisha, tunajiandaa kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao watatuongoza kwa muda wa miaka 5. Sisi ndo tunakaa katika mitaa hii, sisi ndo tuna haki ya kuwachagua watu ambao tunaona watatufaa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe, hii ni kama fursa kwetu sisi wanachanika Na wananchi wengine. Lakini mimi kama mwanachanika mwenzenu nawaomba tukajiandikishe kwa wingi. Tunavyojiandikisha mwezi wa 11 tunaenda kuchagua kiongozi wa serikali ya mtaa tunayemtaka. Tunamchagua kiongozi wa serikali ya mtaa ambaye sio atatutumikisha, sisi ndio tutamtumikisha, kwa sababu sisi wananchi ndio tunampa yeye madaraka ya kwenda kututumikia. Kwa hiyo ndugu zangu, msiyapuuzie haya mambo. Sio tunazungumza hapa na nyie mnakuwa amwendi kujitokeza kwenda kujiandikisha. Usipojitokeza ujue kabisa unamharibia hata mtoto wako, kwa sababu kiongozi ambaye tutamchagua yeye ndo atakuwa anaenda, yeye atakuwa yeye ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika huo mtaa. Kwa hiyo lazima na sisi tuwe makini katika kuwachagua watu. Mimi nimefurahi sana leo nimejumuika nanyi katika shule hii ya ALBAAYAN Islamic. Shule hii mimi nimeipenda, shule hii ni nzuri kusema kweli, shule hii inavutia, shule hii walimu wako makini, watoto nao wako makini, wana akili, uongozi uko makini. Mimi nawapongeza, hongereni sana. Na hapa tayari tumeshapata dua za shehe hapa. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba shule hii ALBAAYAN miaka 5 ijayo Tanzania inajulikana shule hii. Kuna watoto watatoka Dodoma, watatoka Mwanza, watatoka Tabora, Arusha, Iringa kuja kusoma hapa. Kwa hiyo hongereni sana, naomba muendelee, msikate tamaa. Hivi vitu vingine vya wazazi sisi tunavifahamu. Hizi graduation tumeshakaa, sisi tuna shule za sekondari tunazisimamia pale na shule za msingi. Wazazi wanakuwaga hivi hivi, wanakuwaga wazito, lakini baadaye wanafanya nini? Wanaonyesha moyo wao. Kwa hiyo mkurugenzi, nikuombe uendelee kukaa na wazazi, uendelee kukaa nao kwa namna yako, uendelee kukaa nao, uendelee kuhamasisha, na najua kuna vikao vya wazazi vinafanyika hapa, basi muendelee kuhamasishana. Natumaini hapa kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Lakini ndugu zangu, kwa kumalizia, sisi wote tunafahamu ya kwamba sasa hivi dunia yetu inaenda katika teknolojia. Teknolojia sasa hivi imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe wazazi tuendelee kujitahidi kuwapa elimu watoto wetu, elimu nzuri, lakini na pia walimu muendelee kujitahidi kuwapa wanafunzi hawa elimu nzuri, lakini pia mwakazie kwenye masomo ya sayansi. Tanzania sasa hivi inaenda katika mabadiliko makubwa sana. Nyie wote mmemwona Mheshimiwa Rais anasisitiza watu sasa hivi waanze kutumia gesi, watumie nishati mbadala. Maana yake nini? Maana yake ni teknolojia. Tunategemea sana watoto hawa ambao tunawapa elimu, wakitoka hapa wao wakawa wabobezi wakubwa sana huko mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tuendelee kuwapa elimu watoto wetu wakaendelee kuwa bora, ili hapo baadaye waendelee tunasema wakawe na teknolojia kubwa sana. Baada ya kusema hivyo, ndugu zangu, naomba niwaambie Chama cha Mapinduzi kinawapenda sana, kinawapenda sana na kinawatakia kila laheri katika kufanikisha na kupambana na maisha yenu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi kwake mwenyekiti jamani.
Shukran.
Chairman huyu bwana. Safi sana.
Shukran sana mwenyekiti kwa speech nzuri fupi yenye kueleweka. Allah akulipe kheri inshallah. Ama sasa hivi tuna tukio mbili. Tukio la vyeti, lakini kabla yake kuna wazazi ambao tayari walitumia ujumbe wanataka kutoa zawadi. Kwanza tunaombea dua, na mimi pia nichukue fursa ya kuwapongeza wazazi wote wa darasa la saba kwa juhudi zao na ushirikiano wao. Kwa kweli wametusapoti vizuri mpaka hapa tulipofika. Kuna baadhi ya wazazi naweza nikawataja, kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele. Baba Arafa Riziki, Mama Aisha Faki, kwa kweli amekuwa na msaada mkubwa kwenye Qur'ani, na wazazi wote kwa ujumla wake wamefanya juhudi mpaka tunafika hapa kuwamuldi vijana wetu hawa, na kama mlivyowaona leo wamekuwa na umahiri wa kutosha. Kwa hawa darasa la saba hakuna mtoto ambaye hajahifadhi Qur'ani. Aliyehifadhi juzu chache ni tatu. Tunayo juzu 30, 25, 20, 15. Tena huyo juzu tatu ndo kahamia miaka miwili. Lakini wale walioanza wote juzu zao ni za juu. Kwa hiyo tunaomba wazazi, nasaha yangu kabla sijaelekea kumaliza, hawa watoto tuwasimamie. Tuwasimamie huku waendako.
Sasa hivi tuna programu ya pre-form 1 hapa. Waendelee kuwaleta ili tuendelee kumalizana nao. There is no direction in a wrong destination. Maneno haya ni ya wataalamu. Hakuna mwelekeo utakaokuwa sahihi kama huku chini ni kubovu. Nyumba yoyote itakayokuwa na msingi mbaya, sasa msingi si tushawapa. Sawa? Kullukum rai. Nyinyi mnajua hiyo. Na shekhe kazungumza hapa. Ile habari moja niwakumbushe, dhima sisi kwa watoto hawa haiwezi kuondoka kwa Mungu mpaka iwe tayari tumewaongoza katika njia iliyo sawa. Wakitenda mema sisi dhima inaondoka kwao. Wakitenda maovu wewe unapata, kwa sababu wewe ni mchunga kwao. Kwa hiyo haimaanishi kuwa wamemaliza wakirudi majumbani. Hawa watoto wakiwa shuleni walikuwa wanafunga suna za Jumatatu na Alhamis, wanaamka qiyamul laili usiku. Hizo dua na hadithi zote wanazisoma na Qur'ani kila siku, pamoja na masomo yao ya mazingira. Tunataka haya yaendelezwe majumbani, ili huyu mtoto msingi aliyopata umsaidie kuyaendea maisha mengine na masomo yake mengine. Hili ni jambo la msingi. Kwa hiyo baada ya hapa, niombe wale wazazi wenye zawadi, tunataka tutangaze habari ya vyeti, na Madam Leila na vijana wako kama wako tayari na ile zawadi na ile presentation inaweza ikafanyika wakati tutamaliza. Lakini niombe wanafunzi wa darasa la 7 na nasari, brother utatuongoza, tutagawa zawadi na kutoa vyeti. Watoto wakae mstari moja kwa moja, dakika 10 15 tutakuwa tumemaliza kila kitu. Tuwaombe wazazi watakaokuwa wanawavisha mataji.
Hadija Ali Ali,
Khadija Ali Ali, tafadhali wazazi tusogeze karibu tukuchukua picha hapo.
Rahmat Stambuli, Hamis
Fika simama pale.
Pale, simama hapa. Njoo hapo, simama hapa.
Mohamed Hamisi,
Hamisi Mohamed, Hamis.
Tahir Ali,
Tujipange hapa katika mstari.
Mohamed Sarhan,
Wasichana rudi nyuma kidogo. Wasichana rudi nyuma kidogo.
Nahdi Faki Juma,
Ninaomba kama mgeukie hivi ili wale wapige picha.
Sadat Mohamed Mahmud,
Geukieni hivi ili wale wapige picha, sije itakuwa itajua kali. Haya.
Abdurahim Suleiman,
Hapa unaruhusiwa kupiga picha ya ukumbusho. Tazama hivi.
Abdurazak Daudi, Anas Hassan,
Tazama, unatazama kule wapiga picha. Njoo hapa.
Asia Saleh, Amina Omar Bakari,
2 in 1 hapa mnakaribishwa kwanza kupiga picha, baadaye tutarudisha pale katika zawadi.
Arafa Riziki,
2 in 1, piga picha hapo.
Arafa Riziki,
Tukimaliza hapa tunarudi katika zawadi. Kwa hiyo wahi picha ukumbusho wa mwanao tafadhali.
Zakaria Omar,
Wanasema chap kwa haraka. Chap kwa haraka. Can you move this side so that you can have the shade?
Amina Rashid Msabaha,
Move this side, you can have a shade, please. Follow my speak, my direction. Move this.
Aisha Mridu
Yes, faster, faster.
Lema,
Go there in front. Can you move that side? Please maintain your line so that you can have the group photo. Maintain your line, parents, please. They have to take in their lines.
Sumaia Hamis Salim,
They have to stand in the same line so that they can get a group picture.
Sumaia Ato,
Okay. You are supposed to be here, but they have to be on lines. You are welcome.
Hajra Said Abbas,
Faster, please, space. You guys, can you stand in front to the back side?
Rashmir Noe,
Okay, here for the photo, we don't have much time. Faster, faster.
Latif Said Ali,
Photo, please. We don't have much time.
Othman Hamis Ngetwa, Ochu,
A photo, it can go with the present, the gift.
Athman
Picture, Zawadi, Mashada. Here we go.
Eliamin,
Eliamin. Picha, Zawadi, Mashada for the memory.
Hamdan Ali,
Yes, just once.
Harith Mwinyi,
Haris Mwinyi. Picha, Zawadi, Mashada, faster.
Sidika Bakar,
Here we go.
Juraibin,
Please, can you hold and stand on one line so that you can have a group photo with your certificate?
Joria Said,
Tafadhali naomba wahitimu tukae mstari mmoja tupate picha ya pamoja na vyeti vyenu. Okay. Okay. Those family photos.
Maliza kuchukua picha za familia, tutataka tuchukue picha ya pamoja na mgeni wa heshima, wahitimu wetu. Wahitimu watasogea pale katika meza kuu ili kusudi wapate picha ya pamoja.
Hadija Abdalla.
It's time for family photos. Okay, here we go.
Harithi tayari.
Zawadi, mashada, mataji, tumalize hilo zoezi.
Rahima. Najma. Hizi ni za hizo zishaisha. Nabaki na
Okay. Tukio linalofuata sasa ni zawadi kwa wale ambao walikuwa wamefanya vizuri katika sehemu mbalimbali.
Anamaliza hawa kwanza.
tumalize kabisa hawa. Criteria, ehe. Haya, hebu ishike.
Inakuja vyeti vya nasari au anamaliza hawa kabisa na zawadi.
Haya. Tumalizane nao kabisa.
Haya, grade 7 zawadi, tafadhali pay attention for you. If you get your name over here, you come for the present.
Haya. Kuna watoto ambao wame improve zaidi. Kuna Amina Rashid.
Amina Rashid, umeonyesha improvement kutoka katika kiwango duni kwenda katika kiwango kilichokuwa kinakubalika.
Amina Rashid.
Makofi kwake Amina.
Amina Bakari.
Amina Bakari, you have shown some improvement from lower grades.
Islamic, best in
Amina, you have is the best what?
Islamic.
Amina best student. Yes, this is one of our competent students.
Amina Bakari, the best pupil of all.
The best pupils again, Amina Bakari. Tafadhali mzazi wa Amina sogea hapo usaidie zawadi, mwanao na mazawadi ya kumwaga. Ndio madaktari wa kesho hao. Chap kwa haraka, chap kwa haraka.
Aisha Swalehe, best in Quran.
Aisha Swalehe, the best student in the Quran recitation. Asia.
Anas Hassan, best improved.
One. Anas Hassan, the best improved.
Sumaya,
Sumaya, please.
disciplined pupil.
Discipline. Hao watoto wakiingia serikalini kesho na kesho kutwa sije kawaonea wivu.
Rahima, the smartest girl.
Smart girl. Kila siku ni msafi.
Sadat,
Nani we smart girl?
smart boy.
Smart boy. Yeah, those gentlemen who they look smart always. Hata akija kuchumbia kwako na ruhusu tu ndoa iendelee.
Nahad Faki, best in Quran.
Haya. Best in Quran, Nahad Fak, once again.
Anas, best in Arabic.
Anas. Best in Arabic, the man who can speak in Arabic. Here we go. Let's go faster.
Best in mathematics, Amina Omar.
Yeah. Amina mtaalamu wa hesabu. Amina huyu ana hatari bwana.
Best in English, Amina Rashid.
Amina Rashid Kiingereza.
Science, Anas Hassan.
Science ya Anas. Safi.
Sadat, Civic and Moral.
Sadat Civic and Moral. Pigia makofi wasomi hao. Pigia makofi wasomi wetu, inapendeza, inafurahisha.
Swahili, Muhammad Sarhan.
What?
Muhammad Sarhan.
Mohamed Sarhan. Safi sana.
Harith, Social Studies.
Haris mtaalamu wa social study.
Imeisha.
Yes.
Hizo ni kategoria za grade 7 zimeisha.
Haya, kwa wale la saba tumemaliza. Sasa wazazi, niwaombe kitu kimoja. Watoto hawa kwanza wapate picha ya ukumbusho na meza kuu. Tunaenda katika staili ifuatayo. Wasichana mtakuwa nyuma, wavulana watakuwa mbeleni. Turudi pale. Mstari haraka, twende haraka. Ninaposema weka zawadi zako pembeni, sogea pale na mataji yako na cheti chako pale. You look this side over here. Naomba mje hapa haraka sana. Njoo hapa watoto wangu haraka wazuri, hatuna muda. Njoo tusimame hapa haraka tupate picha ya pamoja. Tafadhali njooni na zawadi zenu hapa, simama hapa mbele. Haraka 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 haraka, mzazi mwachie mtoto aje kupata picha ya ukumbusho. Yeah.
Wenyewe hawapo.
Haya. Haya, boys mbele hapo. Boys mtachuchu, I don't know what we can do this. You have to move, it has to be one line. Rudi nyuma, uwe mstari mmoja bwana. Wengine tushakuwa wahenga. Mimi nilimaliza la saba 1986. Sasa wapi na wapi? Piga picha watoto wangu wazuri hao. Chuo kikuu kinawasubiri University of Dar es Salaam, chuo kikuu cha Muhimbili, MOHAS. Natakiwa mwende kule. Ukitereza nenda Sokoine au UDOM. Safi sana. 10 years. Safi. Wazazi naomba hapa mbele kidogo mnipishe, kuna mambo mazito hapa.
Muhammad Mustafa. Muhammad Mustafa.
Haya, wazazi, mtoto njoo.
Imran Ramadhan.
Kwenye tenti. Inshallah. Haya, kule tusogee hapa nyuma tuanze kupiga picha family photos.
Nurdin Sultan. Nurdin.
Wasiende mbali hapo kwenye tenti, wasivuke.
Alia Abdul Aziz. Alia.
Haya, inapendeza, makofi kwake huyo Alia. Safi sana.
Arafa Hassan Mswagala.
Safari imeanza hiyo.
Mswagala.
Mswagala. Okay, Ali Abdulaziz. Jamani wazazi tuwasaidie kupokea vyeti. Mtoto kukaa na cheti kwa muda mrefu shida.
Halida Hafidh.
Na hapo ana juisi, shida itatokea hapo.
Zuhura Ismail.
Haya, makofi kwa Zuhura Ismail.
Warda
Warda, makofi kwake Warda.
Rashid. Abubakar Juma Bakari.
Abubakar Juma, tusogee kidogo hapo.
Samiri Twaha.
Abubakar Juma. Twaha.
Farid Nurdin.
Okay.
Hudhaifa Kasim.
Safi sana. Huzaifa Kasim.
Shuena. Mbona ina saa?
Shuena.
Imedondoka. Husna.
Okay, wazazi tuwapokee vyeti hivyo.
Ngoja. Leta saa.
Haya, tupate family photos. This is for the good memory of our kids.
Husna Said. Husna.
Husna Saif, Husna Saif. Safi sana, inapendeza.
Haisamiri. Shukair. Shuhaira.
Shuhaira.
Faisal Waziri.
Faisal.
Naifat Rahim. Shadia Juma. Lubna Rashid.
Na Madam Leila popote ulipo, na wale wazazi wa nasari, wazazi wa nasari tuwe karibu ili kusudi tutoe zawadi yetu hapa mbele ya meza kwa heshima.
Yasir Nurdin.
Madam Leila na wazazi wa nasari tafadhali.
Nuzla. Nuzla. Ah, huyo Nuzla. Lubna huyo. Madam chukulie.
Walimu wa nasari mnatakiwa mpewe zawadi na wazazi wa nasari. Wazazi wa nasari wakiongozwa na Madam Leila.
Nuzla. Riyad.
Wana wimbo wao.
Rihad.
Bana Leila, waandaa wale marais wanakuja kama gwaride.
Milfat. Milfat.
Wanafunga shughuli, inafungwa na gwaride la marais.
Azlina Abdul.
Naam, naam. Tukiwa mwishoni mwa shughuli zetu, hasha, jambo limefana, zawadi imedondoka hapa kaka.
Ashwak. Farhat Said. Busrat Hashim. Weni Bushra.
Naam, inapendeza, inafurahisha, safi sana.
Haja Mariam.
Tukipata ni zawadi. Jamani, tupate picha ya ukumbusho.
Leila Shabi.
Sawa. Baada ya kupata zawadi tutakwenda kupata picha ya pamoja ya ukumbusho. Watoto wetu wa nasari watapata picha na high table. Mambo ni mazuri, mambo ni bashasha kabisa.
Kuna huyu Athman
Okay, inapendeza, inafurahisha.
alikuwa hayupo.
Sasa tusikilize zawadi kwa wale ambao walifanya vizuri zaidi. Okay, kuna kijana huyu wa darasa 7, disappear boy. Where have you been? Basi itachukuliwa baadaye pembeni. Hey, madam anakulelea mwanao miaka 3 alafu umpe hata shilingi 5,000 10,000. Wafikiri mchezo? Wallahi watoto wamependeza mubashara. Hebu tabasamu watoto wangu. Semeni ndizi. Ndizi. Madam Zuhura na Madam Hanifa popote mlipo, mnataka kuja kufutwa machozi kwa kuliliwa na watoto darasani kwa miaka 3, lakini mkawavumilia. Kwa anaiamini shule yake. Safi sana. Madam Leila hayuko nyuma. Wamama na afya zao, wamama na siha zao, wamama mukridu kabisa. Inapendeza. Naam, mama bora analeta mtoto bora. Ebe, mambo safi hayo.
Keki imeandikwa thank you Zuhura. Zuhura, asante sana, umetulelea watoto wetu. Nyingine imeandikwa nini? Thank you Hanifa, tunakushukuru madam, umetulelea watoto wetu. Yes, nani? Oh, thank you Manager Faridi. Hatari kabisa hiyo. Balaa balaa hilo inapendeza. Hatuna baya, wengine wameshika mandazi. Karibu Madam Pendo na mandazi. Naam. Watu na bayani yao bwana. Kwani leo hapa tunakesha? Maana naona kama tuendelee. DJ, naona kama tuendelee mpaka saa 8. Wazazi hawana baya. Wazazi wanalipa ada kwa wakati. Wazazi wana fedha, wazazi wana roho nzuri, wazazi wanamcha Mungu. Makofi kwa wazazi wa nasari.
Muda na Uislamu wetu imekuja sura nzima, sura muda wal asr. Kwa hiyo muda ukikosea timing inakuwa shida, lakini jambo tunalofanya hapa ni kubwa sana kwa maslahi mapana ya vijana wetu. Niwashukuru, kuna watu nilikuwa sijawatambua. Tunaye Sheikh Simba, brother Simba yuko kwenye taasisi moja kule Upanga, before alikuwa Hijra, amekuja kuungana nasi. Lakini kuna kina Madam Rama Alnallah walikuja nao sikuwataja. Niwashukuruni wote. Inshallah tuendelee kushikamana na kushirikiana. Ile jambo la kuwa pamoja ni jambo kubwa. Kwa hiyo nirudi kwa mwenyekiti moja kwa moja atufungie jambo letu, na tutamruhusu aangalie jambo la dua moja kwa moja. Tutawaomba protocol ya mambo mengine itasomwa baada ya mwenyekiti. Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu meneja wa shule, ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa CCM kata ya Chanika na sekretarieti yako, ndugu mashehe, wakuu wa mashule wa kike na wa kiume, ndugu wazazi huko. Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Awali tulimuomba atujalie shughuli yetu iende salama, na bahati nzuri mwenyewe Mwenyezi Mungu katujalia sherehe yetu imeenda vizuri. Kwa hiyo wazazi, ninawashukuru kwa kuja kwenu, kwa michango yenu. Meneja wa shule ninakushukuru, na wajumbe wa kamati ya shule wote ninawashukuru, wageni wetu wote ninawashukuru. Mimi nawaombea safari njema huko mnakoenda, mfike salama. Mwenyezi Mungu aondolee mabalaa, awaepushe na ajali za magari, baiskeli, wa wanaotembea kwa miguu nao Mwenyezi Mungu awafikishe salama nyumbani.
Amin, amin. Naam.
Mgeni wetu rasmi, tunakushukuru kwa zawadi na sekretarieti yako mlivyoamua kuipatia shule ya Albayani zawadi ya kompyuta mbili za wanafunzi kujifunza na matofali 200.
Na matofali.
Mungu awabariki sana. Kumbe sisi pamoja na meneja wa shule hatukukosea kukuchagua wewe kuwa mwenyekiti, kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya. Kwa hiyo tunakiheshimu sana Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni chama tawala. Tunamuombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunauombea pia uchaguzi huu unaotaraji kufanyika kama walivyoelekeza tarehe 27 mwezi wa 11 ufanyike salama msalimia.
Naam.
Na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa amani katika nchi yetu hii, katika shule yetu hii. Walimu ninawapongeza sana, walimu wa Albayan nawapongeza sana kwa kazi nzuri, kwa yale yote mlionyesha hapa. Ila hadhati Habibullahi al-Mustafa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
Amina.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Lete mic hiyo.
Ila hadratil Habibullahi al-Mustafa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nakushukuru sana meneja wa shule.
Naam, tuwashukuruni baada ya dua. Sheikh Mazinge, kwa kweli umefanya jambo kubwa. Inshallah Allah atuongoze, tuwe pamoja, tuendelee kushirikiana.
Amin, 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 amin.
Jambo la kuwa pamoja ni jambo la muhimu. Baada ya hapa, naam.
Samahani meneja, samahani. Nitakuwa sina fadhila bila kumshukuru sana Sheikh Mazinga kwa kazi aliyoifanya nzito, na Sheikh Yahya pamoja na Sheikh Mwaipopo, kwa sababu man la yashkuru nasi la yashkuru Allah.
Mwaipopo. Naam, naam, inshallah, inshallah.
Sheikh Mazinga amefanya kazi nzuri, amefanya kazi kubwa. Alafu na washukuru na wazazi kwa kuona umuhimu wa kutoa sadaka kwa ajili ya watoto yatima.
Naam.
Mungu awabariki sana Sheikh Mazinga.
Shukran, shukran.
Sheikh Mwaipopo, Mungu awazidishie kheri. Tutaendelea kuwatumia kwa sababu nyinyi watu wa dawa mnaolingania dini. Karibuni sana ALBAAYAN.
Unaangalia Al Kheri Online TV.